Yeah, tunakwenda kujibu swali la ndugu yetu anaitwa Kevin Daniel kutoka Arusha ambaye aliuliza kwamba ni kwa nini anasema kwamba nilikuwa naomba kuuliza ni kwa nini wateja wangu mara nyingi hawapendi kununua kwa bei elekezi niliyojipangia. Siku zote wanataka punguzo na kadiri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuniomba nipunguze. Naomba ushauri wako bro, nipunguze bei moja kwa moja au nifanye nini? Anachokizungumzia hapa ndugu yetu Mr. Kevin Daniel anahitaji ushauri kwamba wateja wake mara nyingi wamekuwa wakihitaji wapunguziwe bei kwenye kila anachokiuza. Kwa hiyo anachoomba hapa ni ushauri kwamba apunguze moja kwa moja bei, aweke bei wanayotaka wateja au afanye nini. Sasa hii ni aina ya wateja ambao tuliwahi kujifunza kwenye vipindi vilivyopita kwamba wateja hawa tuliwaweka kwenye kitengo kwenye aina ya wateja wa bei rahisi. Sasa nitalijibu swali hili kama ifuatavyo. Kuna kauli moja ya Kiingereza inasema kwamba people afford what they want to afford, kwamba siku zote watu au wateja huwa wanamudu gharama ya kile kitu wanachotaka kukinunua kwa muda huo. Kwa hiyo ukiona mteja anakuja dukani kwako na anahitaji kitu alafu akakwambia hawezi kuimudu ile bei, kwamba ni ya bei ya juu au hana fedha, anahitaji umfanyie punguzo kwa sababu hana fedha, kiukweli ni uongo. Tunaweza tukasema kwamba ni anakuwa anakuongopea, kwa sababu wateja huwa wanamudu gharama ya kile kitu wanachotaka kukinunua kwa muda huo. Kwa hiyo utakapoona wateja hawakubaliani na bei yako, utakapoona wateja wanataka uwapunguzie, Mr. Kevin Daniel na watu wote wanaonisikiliza, mkiona wateja wanataka muwapunguzie, kiukweli ukweli sio kwamba hawana hela, sio kwamba fedha yao haitoshi, lakini sababu iliyoko nyuma ya kupunguziwa bei ni kwamba hawajaona thamani ya kile kitu unachokiuza kwenye kulingana na bei husika uliowaambia. Yaani bei na thamani ya kile kitu unachotaka kuwauzia havilingani. Kwa hiyo wameona bei unayoenda kuwauzia ni kubwa, lakini thamani ya kile kitu unachotaka kuwauzia ni ndogo. Na hili sio kosa la mteja. Kuto kuona thamani kwa kile kitu unachokiuza kwa mteja wako sio kosa, ni kosa lako wewe muuzaji, kwa sababu kama muuzaji una wajibu wa kuhakikisha unapandisha thamani ya kile kitu unachokiuza. Kwa hiyo utakapoona wateja wanalalamika uwapunguzie, hawajaona thamani ya kile kitu unachokiuzia. Kwa hiyo wajibu wako ni kuhakikisha unaonyesha thamani. Lakini kitu cha pili, unaweza ukawa umeonyesha thamani lakini ukawa hauna uwezo wa kuuza ile thamani, hauna ujuzi wa kuuza ile thamani. Na ndio maana watu wengi wakifikia hatua hii, hawezi kuonyesha thamani, anashindwa kuonyesha thamani, anashindwa kuuza ile thamani ya kile kitu ambacho anataka kukiuza. Ikifikia hatua hii, watu wengi huwa wanalazimika kupunguza bei ili waweze kuendana na bei za wanazozihitaji wateja. Na ubovu au kosa la kumpunguzia mteja mmoja, utakapompunguzia mteja mmoja atakwenda kumwambia mteja mwingine kwamba fulani niliwahi kuongea naye akanipunguzia akanifanyia kwa bei, na mteja yule ataenda kumwambia mteja mwingine, na mteja mwingine ataenda kumwambia kwa mteja mwingine. Kwa hiyo utajikuta kila siku wewe unapunguza bei, kila siku wewe unapunguza bei, na kadiri utakapokuwa unapunguza bei ya bidhaa zako ndipo utakapokuwa unaelekea kupata hasara kwenye kile kitu unachokiuza. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuhakikisha unaonyesha uthamani wa kile kitu unachokiuza, lakini pia unajifunza mbinu za kuuza ile thamani ya kile kitu, kwa sababu utakapofaulu kuuza thamani ya ile kitu itakuwa rahisi kupanga bei unayoitaka wewe, kwa sababu tayari una uwezo wa kuuza ile thamani. Utakuwa na uwezo wa kuchagua kwamba mimi kitu changu kina thamani hii na ninaweza kukiuza. Kwa hiyo utakuwa na uwezo hata wa kuchagua wateja kwamba wateja wa bei rahisi mimi nitakuwa siwauzii. Kama unataka punguzo nenda sehemu nyingine. Lakini utakapokuwa umefaulu ndio utakuwa na uwezo huo wa kuchagua wateja kwamba nataka mteja wa aina fulani na wa aina fulani, kwa sababu kitu changu kina thamani kubwa na ninaweza pia kuiuza ile thamani kwa mtu ninayemhitaji. Lakini sababu ya pili inayowafanya wateja watake kupunguziwa bei, kuna nani moja inasema kwamba you attract the kind of clients that you are, kwamba unavutia aina ya wateja kulingana na wewe ulivyo. Sasa tujiulize mimi na wewe, wewe ni mnunuaji wa aina gani? Au wewe ni mteja wa aina gani unapokwenda sehemu nyingine? Kama wewe ni mteja wa bei rahisi, moja kwa moja pia utapata wateja wa bei rahisi. Lakini kama wewe ni mteja ambaye unanunua kulingana na Mtu mwingine alichokiwekea, na wewe pia ni rahisi kupata watu hivyo, kwa sababu unapata watu au unapata aina ya wateja kulingana na wewe ulivyo. Kwa hiyo ukitaka upate wateja wazuri, ukitaka upate wateja ambao watakuwa wanakubaliana na wewe, jibadilishe kwanza, jiangalie kwamba mimi ninapokwenda kununua vitu vyangu huwa nakwenda kununua kwa bei gani, na kwenda kununua kwa wakina nani. Kwa hiyo ukijikuta unapata wateja ambao wanataka punguzo muda wote, jichunguze pia na wewe, huwa ukienda mahali inakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu wanasema ile nani ya law of attraction huwa ina tabia ya kuvuta vile vitu ambavyo unakuwa unavifanya kwa watu wengine. Kwa hiyo jichunguze, jiangalie, mimi ni mteja wa aina gani ninapokwenda kununua vitu kwa mtu mwingine, kwa sababu siku zote huwa anapenda kusema kwamba biashara huwa ina tabia ya kumwakisi mwenye nayo. Ukiona unashindwa kuishi vizuri na watu nyumbani, ni vigumu kuishi na wateja katika biashara yako. Ukiona huwezi kuishi vizuri na marafiki, pia huwezi kuishi na wateja katika biashara. Kwa hiyo lazima ujichunguze, ujiangalie, mimi ni mtu wa aina gani, nifanyeje ili niweze kufanikiwa, nifanyeje ili niweze kuacha kupata wateja wa aina hii, nibadilikeje, ile wale watu wanaonizunguka wapoje, ni sawa na mimi au sio sawa na mimi. Hiyo pia nayo ni sababu mojawapo ya kufanya kwamba uendelee kupata wateja unaowapata wewe. Nitakupa mfano mdogo tu. Kama unataka kupata mahusiano yaliyo bora, unataka kumpata mtu aliye bora ambaye unadhani kwamba huyu mtu atakuwa ni wa ndoto zangu, ili uweze kumpata mtu huyo, kwanza utajikuta kwanza mwenyewe unakuwa unavutia, utakuwa unavaa nguo za kuvutia, utakuwa unajitahidi uonekane smart ili umpate mtu aliye smart kama wewe. Lakini usipofanya hivyo, ukiwa cheap utampata mtu wa cheap, lakini ukiwa smart utampata mtu aliye smart, kwa sababu muda huo utakuwa na uwezo wa kuchagua kwamba namtaka huyu au simtaki huyu, namtaka huyu simtaki huyu. Lakini usipokuwa hivyo, utakuwa unavutia tu wale watu wa cheap ambao kwa sababu na wewe cheap utakuwa unawapata watu ambao ni cheap. Vivyo hivyo pia katika biashara, ukiwa mtu ambaye una uwezo wa kuuza thamani ya kile kitu ulichonacho, utakuwa na uwezo wa kuchagua wateja kwamba mimi namtaka mteja huyu, sitaki kufanya kazi na mteja huyu, nataka nifanye kazi na mteja huyu, kwa sababu una uhakika na kile unachokiuza, unaweza kuiuza thamani ya kile kitu unachokiuza. Kwa hiyo Bwana Kevin, nadhani utakuwa umenielewa. Kama haujanielewa utaniuliza tena, niendelee kukuelewesha ili uweze kuelewa. Nisikuchoshe zaidi, nadhani utakuwa umenielewa. Kama una swali na wewe unahitaji kuuliza, unaweza pia ukaacha hapo comment yako. Una swali lolote na wewe unaweza ukauliza ili tukujibu kulingana na kile utakachokiuliza. Asante, endelea kujifunza, usichoke kujifunza kwa sababu maisha ni kujifunza.